Itakuwa short change kwa lugha ya Kiingereza. Sasa la pili ambalo tunataka sasa ni kujifunza kutoka kwenye mifano ya nchi za wenzetu ambazo zina gesi.
Na kuna nchi kadhaa za Afrika zina mifano hiyo, zina rasilimali.
Wewe sitaki kuzungumzia nchi hizo.
Ni kule kujitayarisha na kuwatayarisha wananchi
Hiyo hayo tunajaribu kuepuka. Ndio nataka kuepuka mafunzo ya wenzetu, ndio nataka kuepuka. Wako watu wana mafuta lakini kwenye petroli kwenye vituo vya petroli wanapanga foleni.
kabisa, na ndio hilo ambalo labda watu watakuwa na wasiwasi kwamba
Wanauza mafuta ghafi, wenyewe wanaagiza mafuta yaliyosafishwa ambapo wangeweza kuyasafisha hapo ndani ya nchi. Sasa hiyo ni mifano ambayo ni lazima tuwe waangalifu. Lakini sio hivyo tu. Katika hii ni matumizi ya gesi pia, kwa sababu kuna kuiuza nje, lakini gesi hii ni petrochemical. Namna gani mna develop the petrochemical industry? Mbolea, kutengeneza mbolea na mambo mengine. Hiyo chupa ya plastiki hiyo inaitwa chupa ya plastiki, lakini matokeo ni product ya gesi. Kwa hiyo kuna vitu vingi, ndoo zile ndoo tunazoita ndoo za plastiki. Hakuna plastic pale, ni gesi tu ile. Ni gesi imebadilisha. Sasa kuna opportunities nyingi. Tunaweza kutumia gesi kwa matumizi ya majumbani. Ili badala ya kutumia mkaa watu wa migrate kwenda kwenye kutumia gesi. Na kwa sababu tutakuwa na gesi yetu nyingi, tunaweza kutengeneza utaratibu ambao gesi itapatikana kwa bei nafuu ili watu wasirudi kwenye kishawishi cha kurudi kwenye kutumia mkaa, na kwa hiyo misitu yetu inaweza ikahifadhiwa. Tunaweza kutumia gesi kwa kuendeshea magari.
Jakaya Kikwete huyo rais wa Tanzania ambaye pia alinidokeza kwamba ni mshabiki mkubwa sana wa klabu ya Newcastle United ya hapa England. Na kuzungumzia michezo, Charles Hillary ataungana nasi muda si mrefu kutoka sasa, ambapo tutashuhudia kijana mdogo wa Kibrazil asiye na makanyagio akiwapelekesha puta vijana wenzake uwanjani. Kipaji na majaliwa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.